Wa Simba kindakindaki.
Hebu niambie matarajio yako ni yapi katika mechi ya leo?
Eh bana, leo tunashinda goli 3-0 hapa.
Eh?
Tunashinda goli 3-0, mechi yetu ya kwanza kushinda leo ya Dodoma Jiji hapa.
Unadhani ni rahisi?
Ni rahisi, hawa hawajawahi kutoa sare wala hawajawahi kutoka vizuri hapa. Lazima tushinde na tumeshashinda mara 4 hapa.
Dodoma wako nyumbani na watajivunia kuwa na support ya mashabiki wao.
Ah, hiyo sio shida hiyo, sio shida. Simba ina mashabiki wengi sana Dodoma hapa.
Mlishindwa kufurukuta mbele ya Biashara, lakini
Biashara uwanja ulikuwa mbovu na mechi ilikuwa ya kwanza, na Biashara ni timu nzuri kuliko Dodoma Jiji.
pichi la Jamhuri hapa liko vizuri, nadhani vijana watacheza mpira wa kueleweka.
Mpira unachezwa kueleweka. Pichi la Biashara lile lilikuwa sio zuri, lilikuwa na mashimo kama mashamba ya viazi vile.
Kwa hiyo leo
Kwa hiyo leo pila bilioni tunapiga hapa goli 3-0 na kuhakikishia.
Naitwa Yohana Chitemo, shabiki wa Simba kindakindaki.
mnatoka leo salama,
Tutatoka salama kwa sababu tunajiamini. Sio kwamba Yanga kutufunga ndo aanze kututisha kwamba oh, sijui eti timu imekuwa mbovu. Hapana, sisi tunachotakiwa ni ushindi, si vinginevyo. Hata kama tutatoa sare tutafanyaje? Mpira ni matokeo.
lakini timu yenu inaonekana kama vile haijaelewana.
Ni kweli haijaelewana, hata Yanga ilikuwa hivyo hivyo, lakini tutaelewana tu. Tukielewana vizuri ndo tutafanya vizuri.
Mzee wangu unaitwa nani?
Emmanuel Chibweti wa Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Ndio.
Haya, hatimaye nimempata mwananchi. Unasemaje leo Simba wanatamba kwamba watashinda?
Kilichowakuta Mara ndio kitakachowakuta Dodoma.
Hapa Dodoma.
Ni mwendo wa sare suluhu.
Mwendo wa sare.
Hivi
Sare inachangiwa kwa sababu jamaa kajizira, kwa hiyo itakuwa ngumu kupata ushindi.
Kwa hiyo leo mnawashabikia Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Dodoma kwetu.
Dodoma umewaangalia wako vizuri, lakini usikie.
Wako vizuri, na ndio maana kuna draw hapo. Hapo kuna draw.
Hapa leo mnyama anasimamishwa tena.
Anaondoka na aibu.
Atatulia, atatulia.
Anaondoka na aibu.
Ataondoka vile alivyoondoka Mara.
Haya, ngoja tusubiri. Unaitwa nani?
Niitwa Emmanuel Mohamed toka Njombe.
Wewe umevaa jezi ya Yanga Afrika.
Naipenda Yanga, nitakufa Yanga.
Unaipenda Yanga, utakufa Yanga.
Yanga ni Yanga.
Leo nawaombea dua gani Simba?
Leo naombea mimi Dodoma, Dodoma Jiji to Simba leo tuondoka na aibu kama hivyo. Naipenda Dodoma Jiji.
Unaipenda Dodoma Jiji.
Jiji Dodoma Simba sipendi. Naipenda Young Africa.
Haya, tukutane baadaye katika mahakama ya michezo ya Wasafi FM ambapo tutajua sasa kati ya mbivu na mbichi ni Simba ama Dodoma Jiji FC ambaye ataondoka na ushindi katika mchezo wa leo. Naitwa Yusufu Abubakar Mkule, winga nyota na tishio kabisa kutoka makao makuu ya nchi Dodoma.
Ni kweli tumekupokea kwa uzuri kweli kweli, Yusuf Mkule. Umesikia majibu ya mashabiki.
Nimependa mashabiki wanaanza kuelimika. Unajua zamani kidogo ukiwahoji mashabiki baada ya timu yao kufungwa sijui na Yanga kutoka sare na Biashara, wangeanza lawama, bosi kocha kwa nini asimpange sijui nini.
Ndio.
Wao wako optimistic, yani wao wana mawazo chanya na timu yao, hawana lawama hapo.
Ndio.
Yani hapo Mugalu asianze sijui, hawana lawama. Yani wao wamesimama nyuma ya timu yao, kitu ambacho ni kizuri sana na Simba wanakihitaji sana sasa hivi, wasipoteane kuanza kulaumiana, kushutumiana, kufanya nini, yani iko waondoe mechi. Na leo Simba wakishinda watarekebisha hali ya hewa sana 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 klabuni kwao. Na mimi siamini katika eti Yanga ikiwa juu Simba iwe chini au Simba ikiwa juu Yanga iwe chini.
Ila hali ikiwa tofauti. Ndio.
Zama ubadilika.
Sitaki mambo hayo.
Zama hubadilika.
Yeah.
Tunaweza tukaenda mpaka mwisho wa weekend ya mwisho hatujui nani bingwa. Unapiga zile hesabu kwamba kama Azam akishinda Yanga akitoka sare na Simba akifungwa Azam bingwa.
Ndio.
Zile unajua zinakuwa tamu sana eh?
Basi
Lakini zile sasa hivi mkae tunazikuta sana chini ya msimamo wa ligi.
ndio.
Sio juu kule. Juu kule Simba anachukua bingwa bado ana pointi 9 juu, haina ladha. Kwa hiyo mimi nataka Simba aanze kuamka leo. Kwa ajili kule juu kwa tight.
Ili mambo yawe matamu zaidi. Sio nataka hata manake tutamsikia Bumbuli. Bumbuli atanabaisha jana kwamba wao wanataka kutanua mbawa tu kileleni.
Sawa, lakini nategemea na Simba na Azam wako vipi?
Wanataka kutanua mbawa. Sasa tusubiri. Bana tuwasikie hapa Azam TV.